Jina la Yesu lina ushindi. Oh, jina la nguvu zote. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe.
Iwe
Oh, jina la nguvu zote.
jina la nguvu zote, jina la Yesu liinuliwe, jina la Yesu liinuliwe,
Haleluya, jina la Yesu liinuliwe. Jina la Yesu liinuliwe.
jina la Yesu liinuliwe, jina la nguvu zote.
Oh, jina la nguvu zote.
Baba yetu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana, tunataka kuinua jina lako hilo kwa sababu ni wewe peke yako unastahili. Asante Bwana, tuko na shukurani katika mioyo yetu. Tunajua ya kwamba maisha yetu yako mikononi mwako na ya kwamba ni wewe unatuongoza katika maisha haya, na sio kudhamiria tunadhamiria, lakini Bwana tunajua ya kwamba Roho Mtakatifu anatuonesha mwanga, anatuonesha namna ya kujiendesha katika maisha haya, na tunaelekea Bwana siku ya ukamilifu, mahali ambapo miili yetu itageuzwa. Tusaidie Bwana katika hii safari, tunajiweka mikononi mwako Bwana mara nyingine, na tunajua ya kwamba wewe ni mfinyanzi, nasi Bwana ni towe. Basi Bwana utengeneze kila mmoja wetu kulingana Bwana na hekima yako na vile ambavyo ulikusudia kila mmoja wetu angekuwa. Basi Bwana utusaidie tuweze kuwa katika umbo hilo. Ninaomba Bwana utembee miongoni mwetu, tembee Bwana miongoni mwa ndugu na dada, ili uweze kuhudumia shida ambazo ziko miongoni mwao, kukirimia kila mmoja mahitaji yake Bwana, na uweze kuondoa utumwa wa kila aina, na kila mmoja awe tu na nira ya Yesu Kristo, lakini asiwe chini ya kongwa la yule mwovu. Asante Baba, ninaomba ya kwamba uhuishe neno lako liweze kuwa mkate wa uzima kwa kila nafsi. Tunaamini ya kwamba umesikia dua hii, tukiomba pia utusamehe dhambi na makosa, tuoshe Bwana na uondoe hatia zote. Tunajiweka mbele zako, tunaomba tufunikwe kwa damu ya mwanakondoo. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Wakati tumesimama hivi, kwanza na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nikitumai ya kwamba kila mmoja ni mzima na Bwana amekulinda. Na kisha tufungue waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4. Tuweze kusoma mstari mmoja pale. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango ni wa 4. Tutasoma mstari wa 18. Mstari mmoja pale ambao unasema hivi: katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu ama uoga. Kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Bwana aongeze baraka. Tunaweza kuketi. Kwa muda ambao si mrefu, ningetaka kuongea juu ya namna ya mwaminio kuushinda uoga. Namna ya mwaminio ya kuushinda uoga. Namna mwaminio anavyoshinda uoga. Kwa sababu unajua kuna changamoto nyingi sana katika dunia saa hizi. Na hizi changamoto ambazo zimejaa katika dunia za kila aina zimefanya wanadamu wajae hofu katika mioyo yao. Na unajua Mkristo hatakiwi kuwa hivyo. Wakati ambapo wengine wanajaa hofu, wanajaa uoga, Mkristo hatakiwi kuwa hivyo hata kidogo. Anatakiwa kuwa ni mtu tofauti akiwa katika dunia hii.
Hizi changamoto tunaona katika dunia, janga la ugonjwa la kutengenezwa na watu waovu, wanaenda kwenye maabara, wanatengeneza, wanakuza virusi, wanaachilia miongoni mwa watu, na kisha watu wakianza kuathirika, sasa wanasema ya kwamba tuko na chanjo, acheni sasa tulete suluhisho, na ni chanjo, na ile si chanjo. Kama nilivyokuambia wakati uliopita, ile si chanjo, kile ni kitu kingine wanaweka ndani ya watu ambacho mwisho wake ni kuleta mauaji. Kuna shida nyingi sana, na shida hizo ambazo zinakuja katika uso wa dunia zinawafanya wanadamu wajae hofu, na sisi tuko katika hii dunia, Mungu hajatuondoa bado. Na shetani huwa anafurahi sana wakati ambapo watu wamejaa uoga, maana watu wakijaa uoga anaweza kuwadhibiti vile ambavyo angetaka. Mtu yoyote ambaye amejaa uoga ni rahisi sana kuwa mtumwa wa mtu mwingine. Ukiambiwa fanya hivi, unafanya kwa sababu unaogopa kile ambacho kitakutendekea kama hutafanya vile unaambiwa. Ni rahisi sana mtu kuwa mateka wakati amejaa uoga. Na shetani anapendezwa sana na watu wakati wanajaa uoga, kwa sababu mwanzo inaonyesha kwamba hawajui nafasi yao ndani ya Kristo. Lakini wakati unajua nafasi yako ndani ya Kristo, basi shetani anajua hana uweza juu yako. Ndio sababu anasema mahali pengine nabii, wakati yule Mkristo dhaifu sana anapoanza kuomba, kwa sababu anatambua uwezo wake unatoka kwa Mungu, yule Mkristo dhaifu sana anaanza kuomba, nabii anasema jehanamu yote inatetemeka yule mdhaifu sana akianza kuomba. Wakati unajua mahali pako, si wewe utatetemeka, ni shetani atatetemeka, na kundi lake na jeshi lake la mapepo ndio watatetemeka. Ningetaka nisome mahali hapa katika ujumbe uweze kusikia vile nabii anasema kuhusu uoga. Uoga unafanya watu wawe mateka, na hiyo ni shida kubwa sana wakati watu wanajaa uoga vile watu wamejaa. Watu wanaambiwa kwa mfano siku ya leo lazima waende wachanjwe, la si hivyo utapoteza kazi. Unaona, utapoteza kazi yako, na kama si hivyo utakufa. Uoga unawekwa ndani ya watu, watu wanakimbia pale kuwekwa kitu ambacho hawajui ni kitu gani. Na utafiti ukifanywa na wale watu wengine ambao wako na shuku, wanasema hii si vaccine, ni kitu magnetic, ni aina ya sumaku inawekwa ndani ya mtu. Kwa hivyo mtu akiwa mahali pengine anaweza kuactivate, unaona, anaweza kufanyisha kazi vitu ambavyo vimewekwa ndani ya mwili wako, kwa sababu kumewekwa vitu magnetic kule ndani ambayo si vaccine. Hebu tusome hapa. Nabii anasema ujumbe huu unaitwa God's way that has been provided for us, njia ya Mungu ambayo imeandaliwa kwa ajili yetu. Anasema after through the services of this week, baada ya ibada za juma hili, trying to show people there's no need of being scared, nikijaribu kuonesha watu hakuna haja ya kuwa na woga. The worst thing the devil can put upon you is fear. Kila kitu kibaya zaidi ambacho shetani anaweza kuweka juu yako ni woga. The worst thing the devil can put upon you is fear. If you even had a cancer and didn't fear, hata kama ungekuwa na ugonjwa wa saratani, cancer, na ukose kuwa na uoga, usiogope, and believed God would heal you, you wouldn't be in too bad a shape. Huwezi kuwa katika hali mbaya hata ukiwa na kansa na uamini ya kwamba Mungu atakuponya, hali yako haitakuwa mbaya. God take care of that. Mungu atashughulikia jambo hilo. If you are sick, whatever it is, if you didn't fear. Na hata kama ungekuwa na ugonjwa ama chochote kile na usiogope, unaona, Mungu atashughulikia jambo hilo. So fear is one of the worst things that Satan can place upon the person. Anasema ya kwamba uoga ni mojawapo ya vitu vibaya sana ambavyo shetani anaweza kuwekelea juu ya mtu. Kwa sababu ukiwa na uoga, basi shetani atakumiliki na atakuwa na utawala na atakuwa na uwezo juu yako.
Yule mchawi alikuwa anaitwa Simeon kule Samaria. Watu walikuwa wanamuogopa sana kwa sababu ya vile alikuwa anawaroga. Maandiko yanasema hivyo. Na hata wakafika mahali kusema ya kwamba yeye ndiye zile nguvu kuu za Mungu. Yule Simeon mchawi. Walikuwa wamejaa uoga. Lakini wakati Filipo alishuka pale akiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, mamlaka ya nguvu hizo za Simeon yule mchawi yakafika mwisho. Kutoka hapo hakuwa na uweza tena, na watu wote Samaria wakawa na furaha nyingi sana kwa sababu wamewekwa huru. Mapepo wakatoka watu wakipiga nduru, na kukawa na ukombozi wa wale watu ambao walikuwa chini ya zile nguvu, na uoga wao ukaisha kwa sababu nguvu ya Mungu imekuja kuweza kuondoa uoga. Ndio sababu nabii anaongea juu ya yule msichana ambaye aliingia mahali ambapo palikuwa na giza sana, lakini akaambiwa, fear not little sister, dada mdogo usiogope, kuna mtu hapa ambaye anaweza kuiwasha taa. Na tukija kiroho, dada mdogo unajua ni kanisa la Mungu aishie. Na yule mtu ambaye anaweza kuiwasha taa hapa ni Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ameshuka kama Roho Mtakatifu. Mahali kuna giza anakuja anakuangazia, unaweza kuona njia. Usiogope kwa sababu ya maneno ya watu. Unajua media ama vyombo vya habari vimetumiwa na ibilisi sana kuweza kueneza hofu. Na sasa nimekuja kujua ni kwa nini media huwa kama saa hizi ukitengeneza video yoyote uweke kwenye mtandao pale, uweke for example, kwa mfano uweke katika YouTube na uanze kusema ya kwamba kukashifu yale mambo wanaongea, useme ya kwamba COVID ni binadamu alitengeneza akiwa na nia ya kudhuru watu, na kisha alete kile anaita ni chanjo na si chanjo kwa minajili ya kupunguza idadi ya watu, hiyo video inatolewa mara moja. Kama ni vyombo vya habari na yale mashirika makuu ya habari CNN na BBC na Fox News na wale wengine wanasema vile mpinga Kristo anasema. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu vyombo vya habari haviwezi kuendelea kwenye biashara bila wale advertisers, wale ambao wanafanya matangazo ya biashara, kwa sababu wao ndio wadhamini. Maana media haina njia nyingine ya kupata pesa isipokuwa kutoka kwa wadhamini ambao wanakuja na hii product, wanakuja na hii product na inafanywa matangazo kupitia mashirika ya habari, nao wanalipwa na hizo kampuni. Na hao ambao wanalipa hao watu wa mashirika haya ya habari ni yale makampuni ya matajiri hapa duniani, makampuni ya dawa ndio advertisers na wale wengine. Kwa hivyo kama hutasema vile wanataka, basi hawatakupatia kazi ya advertisement ya kutangaza bidhaa zao, na kwa hivyo utabaki bila riziki. Kwa hivyo lazima media ama vyombo vya habari wakae kulingana na kampuni, na yale makampuni aliye nyuma yake ni ibilisi mwenyewe. Ndio sababu ukisoma Ufunuo 18, wakati ule mji utapigwa na bomu na kuisha kwa saa moja, ule mji mahali kahaba mkuu yuko, Biblia inasema ya kwamba wafanyabiashara wale mashuhuri wa hii dunia watakaa kando wakiomboleza kuona vile mji umeangamizwa, kwa sababu ni ule mji uliwafanya kuwa matajiri. Unaona? Ule mji uliwafanya kuwa matajiri, na hao matajiri ndio huwa wanaamua tutasikia ama watu watasikia habari za aina gani katika dunia. Kwa hivyo habari zinaletwa kama zimeinama, zikiwa biased, zinaegemea upande mmoja, ili raia na umati wa watu wasiweze kujua ukweli. Na ndio sababu huwa ninakuambia hivi, mwaminio haongozwi na vile vyombo vya habari vinasema, anaongozwa na neno ambalo Mungu amefunua. Neno ambalo Mungu amefunua limeangaza kila kitu ambacho kingetendeka wakati huu wa mwisho. Kama ni watu kuleta virusi, nabii alisema ya kwamba wakati wa mwisho kutakuwa na vita vya virusi, mahali ambapo watakuza virusi kwenye lab na kuachilia miongoni mwa watu. Na hicho ndicho kinaendelea siku ya leo. Kama vile niliwaambia, hata ukimwi haukutoka kwa nyani, ule ni uongo. Maana wakileta uovu wa kuangamiza binadamu, lazima walete uongo wa kufunika kile ambacho wanafanya. Wao walitengeneza virusi na kisha wakaachilia miongoni mwa watu weusi, kwa sababu minajili ilikuwa ni kupunguza ama kuangamiza watu weusi. Unaona, tunahitaji kuwa ni watu wamefungua macho na tunaongozwa na ufunuo wa neno. Niliwaambia kwa mfano, wakati ule mwana sinema Marilyn Monroe Alipokufa, nabii anasema alimuona wiki moja kabla ya kufa, na akasema ya kwamba atakufa kwa sababu ya mshtuko wa moyo. Lakini vyombo vya habari watasema ya kwamba amejiua. Na siku ya leo ukienda kwenye mtandao, ukienda Wikipedia ama mahali popote, uone vile Monroe alikufa, utaona wanasema ya kwamba alitumia madawa akajiua akitumia madawa. Na hapa nabii anakuambia alikufa kwa sababu ya mshtuko wa moyo. Unaona, heart attack. Sasa utaamini vyombo vya habari ama utaamini neno la Mungu? Unaona? Ndio sababu mwaminio haongozi na propaganda ambayo inaongoza walimwengu katika dunia hii. Na hiyo mara nyingi inakufanya uonekane kama ni mwenda kichaa, kwa sababu husemi vile watu wengine wanavyosema. Wakati Mikaia alikuja, walikuwa na mshawishi wakati alikuja mbele ya Ahab. Hata yule ambaye alitumwa amlete Mikaia alikuwa anashawishi Mikaya aseme kama wale wengine, aongee kwa sauti moja, ikimaanisha aongee kama baraza la makanisa, Ecumenical Council, aongee kwa hiyo sauti. Mikaya akasema, kama Mungu aishivyo, nitasema tu kile Mungu amesema. Hakuongea kulingana na wale wengine vile wameongea. The popular opinion of the day. Hakuongea kulingana na wale wengine. Aliongea kulingana na ono ambalo Mungu alimpatia. Na hivyo ndivyo ilivyo na mwaminio siku ya leo. Hujali vile watu wanasema, unajali vile Mungu anasema katika neno lake. Biblia inasema ya kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu halitapita. Kwa hivyo hii saa tunaishi ndani yake ni saa ya uongo mwingi sana. Ni saa ya uongo mwingi sana ambao unaenezwa na vyombo vya habari, na ni lazima wafanye hivyo kwa sababu wale ambao wanawafadhili, wale advertisers, ndio wanataka watu waelewe habari kwa njia fulani ya kupotosha. Unaona? Kuna msemo wa Kiingereza unasema he who calls, he who inaitwaje? Sijui, yule ambaye analipa, yule ambaye anacheza vifaa vya muziki ndiye anaweza kusema kile ule muziki utachezwa. Nimesahau ule msemo kwa Kiingereza. Kama unalipa yule ambaye anacheza vyombo, basi ni wewe utasema ni muziki upi atacheza. Na hivyo ndivyo ilivyo na mabiashara. Yaani tuseme yale makampuni makubwa katika ulimwengu, ni wao wanaamua wangetaka watu wa dunia wasikie nini kupitia vyombo vya habari, kwa sababu wao ndio wanalipa watu wa vyombo vya habari. Kwa hivyo hofu imeenezwa kila mahali katika ulimwengu. Na najua tuko na mfano katika Biblia. Tunashukuru Mungu kwa sababu kila kizazi Mungu amekuwa na mashujaa wa imani. Tulisema hivyo wiki jana na wiki juzi, kila kizazi Mungu amekuwa na mashujaa wa imani. Na wale mashujaa wa imani ambao tunaona katika Biblia ni mfano kwetu. Ni mfano kwetu vile ambavyo walishinda changamoto za wakati wao. Mambo hayo Biblia inasema ya kwamba yaliandikwa pale yaweze kuwa ni mfano kwetu. Tuweze kuwa na faraja katika maandiko. Tuweze kuwa na ujasiri. Tuweze kujua Mungu wa historia ni Mungu wa sasa. Tuweze kujua vile Mungu alisaidia waaminiwa ambao walikuwa na changamoto kizazi kingine, atatusaidia namna hivyo wakati sisi tunapatikana katika changamoto za kizazi chetu. Tunaangalia kwa mfano na hawa watu ili waweze kuwa na ushindi, mashujaa hawa tunaona katika Agano la Kale na hata Agano Jipya, ili waweze kuwa na ushindi wakati ambapo walikabiliana na changamoto za wakati wao, ni kwa sababu walijua nafasi yao. Walijua nafasi yao, na kile ambacho kinaondoa uoga katika mwaminio ni pale ambapo unajua nafasi yako na unasimama katika nafasi yako. Angalia kwa mfano Daudi. Wakati alikuja pale siku ya 40 na Goliathi alikuwa amejaa majivuno, na akaja siku ya 40 ili aweze kukabiliana na Goliathi. Biblia inasema ya kwamba wale wengine wote wakianzia mfalme Sauli na wale wengine wote na majeshi walikuwa wanatetemeka. Na kwa siku 40 hakuna mtu angetokea aweze kupigana na lile jitu, wamejaa hofu, wamejaa uoga. Lakini akatokea mtu mmoja ambaye hakuwa na hofu na hakuwa na uoga, na hakuwa anaangalia kile anaona kwa macho, na hakuangalia kimo cha yule mtu. Alikuwa anaangalia nafasi yao kama Israeli, wao ni nchi ya ahadi, wametahiriwa kuonesha ya kwamba ni watu wa Mungu, wako na agano na Mungu, na akaanza kuangalia hilo jambo kwa msingi wa neno ya kwamba yule mtu hajatahiriwa.
Sisi ni watu wa agano na Mungu. Akaona yule mtu hana haki yoyote ya kutukana Israeli namna hii ama kuwa na majivuno namna hii, na hakumuogopa hata kidogo, kwa sababu alijua nafasi yake. Kwanza alikuwa ametiwa mafuta na Samueli, na wakati alitiwa mafuta, Biblia inasema kwamba kutoka siku hiyo na kuendelea, Roho Mtakatifu akaja juu yake. Na hiyo wakati anakutana na Goliath pale, hakuwa na uoga kwa sababu ya kuelewa nafasi yake. Na nabii anasema unakuwa na imani kamilifu wakati unaelewa nafasi yako. Ukiwa na imani kamilifu unaweza kutembea juu ya maji. Petro alikuwa ameanza kutembea juu ya maji, lakini wakati aliondoa macho yake kwa neno ambalo lilimuita, akaanza kushughulika na hali na kuona vile ambavyo hali hizi zimekuwa hatari kama wengine wote, basi akaanza kuzama kwenye maji. Na ikiwa utaongozwa na fikira za watu, vile watu wanafikiria siku ya leo, unasikia wakisema hii imekuwa ni hatari sana, ugonjwa umekuwa ni mwingi sana, hii imetokea sana, na uanze kufuata hiyo, utaanza kuzama kama na wengine. Lazima tuelewe nafasi yetu kama wana na binti za Mungu, na hiyo nafasi inafunuliwa na neno la Mungu, na ndiyo sababu Mungu amefunua neno ili uweze kuona nafasi yako katika hilo neno. Ndiyo sababu unaona mwaminio ni mtu wa kudhamini sana ufunuo wa neno, maana wakati neno linaendelea kufunuliwa linakuonesha nafasi yako, na hiyo nafasi inakupatia ujasiri, na hiyo nafasi yako ukishaingia katika hiyo nafasi, uoga unakuondoka. Uoga ndio unaangamiza watu siku ya leo. Uoga ndio unaangamiza watu siku ya leo. Si tumesoma hapa nabii akisema ya kwamba hata kama ungekuwa na kansa na usiogope, basi Mungu atashughulikia jambo hilo na kansa itaondolewa, kwa sababu kile huwa kinaangamiza watu ni uoga. Na unajua ukiwa na uoga unaanza kuathiri mpaka processes za mwili kule ndani. Mambo mengine ya vile mwili unavyojiendesha yataanza kuathirika. Ni kama mtu akisumbuliwa sana na mawazo. Ukisumbuliwa sana na mawazo, mishipa yako inaanza kuwa na shida, nervous system unaenda hivyo, acid inaanza kumwagika kwa tumbo, inaendelea hivyo, unakuwa na vidonda vya tumbo. Na yote inatokana kwa sababu ya usumbufu wa mawazo. Wakati mwanadamu anaanza kusumbuka hivyo katika mawazo na kuwa na uoga, itaathiri mpaka afya yake. Itaathiri mpaka afya yake wakati anaanza kuwa na hizo shida. Kwa hiyo tunahitaji kitu ambacho kitatusaidia kuweza kuushinda uoga ili tuweze kuwa na ushindi katika kizazi chetu. Ndio maana unaona katika nyakati za kanisa, ukisoma kitabu cha Ufunuo mlango wa 2 na wa 3, katika kila kizazi Roho Mtakatifu anaongea na yule mshindi, na anasema mwenye kushinda katika hiki kizazi atafanyiwa hivi, atakuwa nguzo katika nyumba ya Mungu, nitampatia ile mana iliyofichwa. Kuna ahadi kwa ajili ya kila kizazi, kwa sababu katika kila kizazi Mungu anatafuta yule ambaye ni mshindi. Daudi unaona alijua nafasi yake na hakuwa na uoga. Angalia wale vijana wa Kiebrania, na inasema Hebrew boys, wale vijana wa Kiebrania, na walikuwa ni watu wachanga. Unajua wakati Danieli alichotwa kutoka kule Juda na akapelekwa kule Babeli, alikuwa na miaka 14. Historia inasema alikuwa na miaka 14. Na akachotwa pamoja na akina Shadrach na Meshach na Abednego. Na siku moja hawa vijana wanaambiwa waabudu sanamu, na wanaambiwa na mfalme ambaye alikuwa ni mfalme wa dunia saa hiyo, Nebukadneza, ambaye alikuwa na kichwa cha dhahabu. Unaona, akiwa juu ya ufalme, falme zote za ulimwengu. Unajua ufalme wa mataifa uliingia wakati Juda ilianguka, kwa sababu hapo awali Mungu alikuwa amesema hivi kwa habari ya Israeli katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Alikuwa amesema ya kwamba, alikuwa amesema hamtakuwa mkia, mtakuwa ni kichwa, na hamtakopa lakini mtakopesha. Kwa hivyo Israeli ndiye ilikuwa jiwe la kilele kwa ulimwengu wote, lakini wakati Juda ilianguka, Nebukadneza akaangamiza Juda, basi kutoka hapo mataifa wakawa ni kichwa na Israeli wakawekwa chini. Na hawa vijana sasa wamekaidi mfalme ambaye ni kichwa katika ulimwengu. Wakati waliambiwa waabudu ile sanamu, mkisikia muziki ukichezwa pale, muabudu hiyo sanamu kila mmoja, na yule ambaye hatafanya hivyo atawekwa katika tanuru ya moto. Na unajua wakati ambapo amri kama hizo ambazo sio haki, unajua sisi huwa tunaheshimu serikali maadamu kile serikali nasema hakipingi neno la Mungu. Lakini kama serikali ya nchi inatuambia tufanye kitu ambacho kinapinga neno, hatuwezi kufuata serikali.
Tunakaidi serikali, tunafuata Mwenyezi Mungu. Ni wangapi wamewahi kukaidi serikali wakati wao katika Biblia? Ni wengi sana. Wiki jana tuliangalia juu ya Pua na Shipra, wale ambao walikuwa ni midwives. Mfalme alikuwa amesema muangamize watoto wa kiume, lakini wao waliogopa Mungu. Biblia inasema hivyo, na hawakuangamiza watoto. Na kwa sababu hiyo Mungu akawaimarisha sana katika familia zao. Unaona? Tukawa na hawa vijana wa Kiebrania, si ni serikali inasema waabudu sanamu, hawakusujudu sanamu. Unaona? Kwa sababu walijua nafasi yao, walijua Mungu wao ana uwezo. Sikia vile wanamwambia Nebukadneza, sisi hatuone haja tukwambie mambo mengi. Unajua kama wewe ni mtu ambaye unaamini Mungu na unajua Mungu anasimama na wewe, hakuna haja ya kuambia watu mambo mengi kwa sababu ni Mungu atasimama na wewe. Wakati George Best, yule mtu ambaye alifanya nguzo ya moto itokee juu ya Branham, alikuwa anabishana na Brother Bosworth na mambo kama hayo, kisema leteni huyo mtu ambaye mnaita mponyaji wa kiungu, mimi siamini mambo kama hayo. Wakati ndugu Bosworth alimpisha Branham na Brother Branham akaja, aliongea maneno machache, nguzo ya moto ikaja juu yake, akasema hakuna haja ya kuendelea kwa sababu Mungu amejieleza. Najua kama ni Mungu anasimama na wewe, haitakubidi kuambia watu mambo mengi kwa sababu Mungu mwenyewe atajionyesha. Vijana hawa wakaambia Nebukadneza, hatuone haja ya kukuambia mambo mengi, hata hatuone haja ya kukujibu. Vile tu tunaweza kuambia kwa ufupi ni hili, hatu sujudu sanamu yako. Na yule Mungu ambaye, sikia vile hawa vijana wanasema, boys, yule Mungu ambaye tunaamini ana uwezo kutuokoa kutokana na huo moto wako. Kitu cha kwanza wanajua Mungu ana uwezo. Pili, wanasema hata kama Mungu hatatuokoa hatutasujudu, kwa sababu wanajua hata wakifa hawajapotea, wao ni watu wa Mungu, wanaenda paradiso. Nebukadneza akawaka moto, akasema sasa nataka ile tanuru moto uongezwe mara 7. Na wakati majaribu yanakuwa mengi na makali zaidi, ndivyo utukufu wa Mungu unaongezeka katika watoto wake. Kwa hivyo tanuru ikaongezwa moto mara 7, naye Mungu anataka kujitukuza. Na wakati anaachilia majaribu katika maisha yako kama mwaminio, ni kwa sababu anataka utukufu katika maisha yako. Wakati vijana waliwekwa pale, naye Mungu akatokea pale. Yule ambaye alisema sitakuacha na sitakuachilia, nitakuwa nanyi mpaka mwisho wa dahari. Mfalme hakupata usingizi, kaenda kuchungulia pale. Anaona watu wanatembea kule katika moto, moto unawaka lakini hauna joto. Mungu ameondoa makali ya moto. Na anasema tulitupa watu watatu hapa na ninaona wakitembea. Na si hivyo tu, lakini kuna mwingine wanne ambaye anaonekana kama ni mwana wa Mungu. Na wakatolewa. Na wengine wakati wanarushwa pale wanachomeka na ule moto haraka sana. Wale vijana walijua nafasi yao. Na unajua katika Agano la Kale watu hawakuwa wanazaliwa mara ya pili, walikuwa chini ya sadaka za wanyama, na hata hivyo wanapata ushindi. Nabii anaongea juu ya Danieli. Anasema Danieli alikaa Babeli miaka 68, na hiyo miaka 68 aliweza kuwa na ushindi juu ya mambo yote ya kipagani katika ile milki, na hakuwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu, maana hakuwa amezaliwa mara ya pili. Manabii wa Mungu na watu wa Agano la Kale wangepakwa na Roho, ila si kuzaliwa, maana damu ya Yesu Kristo haijamwagwa ili iweze kuleta njia ya kuzaliwa mara ya pili. Danieli naye kasemekana mtu asiabudu Mungu mwingine kwa siku 30, na hiyo sheria ilikuwa imetungwa makusudi kwa sababu yake. Ni nini hii inaitwa squeeze? Squeeze si jambo linajileta, ni shetani anatumia kundi lake kutunga sheria ambazo si za haki. Na minajili ni kukataa watu, kwanza watu wasukumwe waingie katika baraza la makanisa ya ulimwengu, na analenga mpaka biharusi, na biharusi akikosa kufanya hivyo anatemwa nje ya society, mahali ambapo hana msaada, anaachiliwa na afya, na watu wanasema si unaona alikataa. Kama hili jambo la kuchanjwa linatisha watu namna hii, yaani mtu ambaye anaenda amechanjwa anakuangalia wewe ambao hujachanjwa na anaona ya kwamba sasa wewe ndiye hatari. Sisi tumeepuka kifo, lakini wewe umesalia ukiwa na kifo, sasa wewe ndiye hatari. Na ni jambo la chanjo. Na je, wakati watu watashinikizwa kuingia katika baraza la makanisa ya ulimwengu, chuki hiyo hiyo wataielekeza kwa yule mtu ambaye hatajiunga na lile baraza? Na hili ni jambo dogo, ingawa linaelekeza mahali pale, Na unaona sasa watu wanaanza kushuku wengine, ati huyu amechanjwa na huyu hakuchanjwa. Na huo ni upuzi wa hali ya juu. Ni upuzi wa hali ya juu. Tukijua ile si chanjo, ni sumu inawekwa ndani ya watu. Unaona jambo hilo? Danieli naye alimkaidi mfalme, kwa sababu wakati isemekana hakuna kuabudu Mungu mwingine kwa siku 30, wameleta ambayo imejaa uovu, na kisha wanaanza kuangalia kwa dirisha yake kila wakati. Sikiza, na hakubadilisha kile ambacho alikuwa anasema anafanya. Aliendelea kuabudu mara tatu kwa siku kama ilivyo kawaida, na wanamwangalia. Kwa hivyo wakaona, oh, tumeona huyu mtu anakaidi mfalme. Wakarudi kwa mfalme, na hii sheria imetengenezwa nia ikiwa ni nia chafu, na hatimaye wakamweka pale, lakini Mungu akasimama naye. Unaona hawa watu walipata ushindi namna gani? Esther alipata ushindi namna gani? Kwa sababu walijua nafasi zao. Mwanzo Esther hakuwa anaelewa ni kwa nini amekuja katika hiyo nafasi ya kuolewa aweze kuwa ni malkia wakati huo. Hakuelewa hiyo nafasi. Lakini wakati neno lizidi kuja kutoka kwa Mordekai, ambaye ni mfano wa nabii tuliye naye, akipitia mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Hatak, na Hatak anasimamia huduma tano, Esther akaamka. Esther akaamka. Nabii anasema wakati bi harusi atajielewa, kwanza ajue ya kwamba katika fremu ya kanisa kuna roho mbili zinafanya kazi, na aweze kupambanua ile roho ya uongo na aipinge, atakuwa ni jeshi ambalo haliwezi kushindwa, na atafanya zile kazi kuu zaidi za Yesu Kristo katika Yohana 14 na mstari wa 12. She will do the greater works. Na Esther hakuwa ameona ya kwamba ana ule uwezo wa kusimama pale na kuharibu kazi ya shetani. Ana uwezo wa kufunga yule mamba. Ana uwezo wa kumfunga yule Haman. Hakuwa ameona jambo hilo. Lakini sasa ameamka na neno, akasema liwalo, if I perish, I perish. Na unajua Esther inamaanisha nyota, eh? Maanisha nyota. Sijui kama unaamini wewe ni nyota. Wewe ni nyota kwa sababu wakati Ibrahimu alioneshwa nyota kule, aliambiwa uzao wako utakuwa kama zile nyota kule. Na wakati ndugu Branham alienda eneo la sita, aliona zile nyota halisi. Wacha hizi za kawaida kule juu katika second heaven, alienda third heaven, sixth dimension. Unajua sixth dimension na seventh dimension ndizo third heaven. Unaona? Alienda kule juu na akaona zile nyota za kweli, wana na binti za Mungu wakiwa katika mili ya theophany. Anasemaje baada ya hiyo experience? Aliangalia wale wa ndugu, anasema their eyes look like stars on a darkened night. Macho yao yalikuwa yanang'aa kama nyota usiku. Naona jambo hilo. Kwa hivyo Esther inamaanisha ni star, ni nyota. Na akaamka akasimama katika nafasi yake, na akapata ujasiri wa kuingia mbele ya mfalme ili aweze kuharibu kazi ya Haman. Na si nabii anasema mvuto wa tatu utafanya mambo makuu miongoni mwetu. Mvuto wa tatu utamfunga shetani kama fundo, yule mamba. Mvuto wa tatu uko wapi? Uko ndani ya biharusi ambaye Esther alikuwa ni mfano wake. Wakati hofu ilimuondoka, aliweza kuleta ushindi na akaokoa Wayahudi siku yao ambao walikuwa wamepangiwa mauaji. Na siku ya leo kama unaweza kuamini, mauaji yamepangwa kwa ajili ya biharusi, genocide. Wakati ule Wayahudi walikuwa wamepangiwa kuuawa kwa upanga. Wakati huu biharusi anapangiwa kuuawa kwa sababu ya kunyimwa haki zake. Ya kwamba sasa mwishowe hakuingia katika baraza la makanisa ya ulimwengu. Sasa hawezi kuuza na hawezi kununua na hawezi kutoa pesa kwa bank na hakuna kitu naweza kufanya. Ni mauaji yamepangwa, kwa sababu ukiachwa bila msaada utakufa. Nakumbuka kuna wakati kulikuwa na njaa kubwa sana Ethiopia na haikuwa inajulikana na watu. Na mwanahabari mmoja wa Kenya ambaye alikuwa ni mashuhuri ndiye alienda kule akapiga picha ya watu wakifa, watu wamekuwa ni kama skeleton, wako hai na wanakufa. Sasa ulimwengu ukapata kujua kile ambacho kinaendelea kule Ethiopia. Kwa hivyo ukiachwa bila msaada utaangamia. Na hayo ndiyo yamepangwa juu ya biharusi wa Yesu Kristo, isipokuwa shetani hajui ya kwamba sisi tuko na msaada na tuko na jibu kwa ajili ya haya mambo yote. Nabii alisema mvuto wa tatu uko hapa, na sistahili kuongea mengi juu ya mvuto wa tatu, lakini anasema ya kwamba watu wataanza kukaza mambo. Anasema ya kwamba jambo hili litaonekana kwa utimilifu wakati wataanza kukaza mambo na kuondoa haki zetu. Ni nini ilifanya Yesu aweze kusimama pale? Alielewa nafasi yake. Kwa nini ujumbe unakuja kila siku na Mungu anafunua neno kukusimamisha mahali pako, kuweza kukuondoa katika uoga, katika kongo la yule muovu, usimame mahali pako kama mwana na binti ya Mungu. Naona Yesu alisema yule ambaye ananiamini, kazi ambazo ninafanya atafanya kama hizo, ataongeza mikate na samaki, lakini atafanya kubwa zaidi kuliko hizo. Mahali hakuna mkate analeta mkate. Alisema hivyo, na nadhani tunaamini mambo hayo. Na siku ya leo uoga umejaa katika dunia. Ona vile kwa mfano Luka 21 na mstari wa 26, hatutasoma lakini unaweza kwenda kuangalia, inasema juu ya yale mambo yaliyo katika dunia saa hizi. Haya mambo ambayo yako katika dunia saa hizi mengi sana yamefanya roho za watu na hasa wanaume kuzimia. Biblia, men's hearts feeling them for fear. Mioyo ya watu, na nabii anasema hasa ni wanaume ndio wanapata shida ya mshtuko wa moyo, wengi ndio wanakufa kwa sababu ya kuogopa yale mambo yamekuja katika uso wa dunia. Watu wanakufa wengi sana kwa sababu ya shida za moyo. Unaona? Na hatutakiwi kuwa katika hiyo idadi. Don't be a statistic. Kwa sababu wewe kama mwana na binti ya Mungu una suluhisho kwa ajili ya mambo haya. Usife kwa sababu ya mshtuko wa moyo ndugu, kwa sababu tuko na tiba. Tunatakiwa kuwa na amani ambayo ni kama mto katika dunia ambayo haina amani. Tunatakiwa kuwa na amani. Unaona? Mahali watu hawana imani, tunatakiwa kuwa na imani. Najua mimi nikisimama hapa, kitu ambacho ninahimiza sana ni tuweze kuwa na imani ya kushinda hali za ulimwengu. Sio kuhubiria watu uoga. Ni vibaya sana mtu kuwa kama wale wapelelezi 10 ambao walitoka ile nchi ya ahadi wakasema ndiyo tumeona nchi iko, ila hatuwezi kwa sababu sisi ni panzi na wale ni majitu. Na Mungu hakusema atawapatia nchi kwa msingi ya kwamba ile nchi haina majitu. Hakusema hivyo. Alisema nchi atawapa, na alisema hivyo akijua kuna majitu. Na unajua Mungu huwa anaachilia mambo kama kuchuja watu. Aweze kuchuja watu kwa sababu mara nyingi watu wanaweza kuwa ni umati mkubwa na ule umati si umati wa ahadi. Kuna wale wachache wa ile ahadi pale. Sasa lazima Mungu aachilie mambo ambayo yatafanya wengine waweze kuondolewa. Sasa wale wakati waliangalia na macho hivi wakaona majitu pandikizi, anaona labda jitu mahali, wakasema haiwezekani. Lakini Joshua na Caleb, najua si kwamba walikuwa na kimo cha watu wakubwa. Nabii anasema hata walikuwa ni watu wafupi. Labda iliwahitaji wakati wanaongea na wana wa Israeli kujaribu kuwatia moyo wasimame juu ya visiki ili angalau waweze kuwa warefu kidogo, wakiambia wana wa Israeli inawezekana kwa sababu ni Mungu alisema. Inawezekana msiangalie majitu kwa sababu ni Mungu alisema. Unaona jambo hilo? Nabii anasema kile kinajalisha wakati mbwa anapigana, unaweza kuona mbwa mdogo akimshinda yule mkubwa. Anasema si kimo cha mbwa kinajalisha, ni ile vita iliyo ndani ya mbwa. Mbwa mdogo anaweza kuwa na vita vikali kuliko mbwa mkubwa. Naona, na hapa tunaongea juu ya imani. Kile tunahitaji saa hii ni imani ambayo imefunuliwa na muhuri wa saba ya kusaidia wandugu na wadada kushinda hali za ulimwengu. Unaona? Na unajua hii pressure ama hii tuseme shinikizo la mpinga Kristo itazidi kuongezeka juu ya uso wa dunia, sio kupungua, ni kuongezeka. Na inaongezeka namna gani? Kwa sababu wanaleta sheria ambazo hazina haki. Kila wakati wanaleta sheria, kila wakati wanaleta sheria. Unaona? Wakati ile minara ilianguka pale Marekani mwaka 2001 na ile Twin Towers ikaanguka kule Marekani, kutoka siku hiyo walianza kuleta sheria zingine katika dunia ambazo hazikuwepo. Ya kwamba ukienda airport kama unataka kusafiri kwenda nchi nyingine, chochote ambacho ni chuma, iwe ni pete, iwe ni belt, lakini pale kuna sehemu ya chuma lazima kwanza utoe na uweke kando ili silaha. Na unatoa mpaka viatu pale kwa airport. Ndio sababu unaona watu wengi wakisafiri wanaenda pale kwa tracksuit. Kwa sababu tracksuit hakuna belt, hakuna mambo mengi, na unavaa viatu vya raba kwa sababu ya usumbufu. Na hiyo si sheria ambazo zilikuwa kwa kule awali, ni sheria walileta kutoka wakati huo. Kuanza kuondoa haki za watu na kuongeza sheria kila kona, sheria hapa, sheria pale, sheria pale, sheria kila kona. Inafika mahali ambapo mwaminio hatimaye mambo yake yote yatasimama, na huwezi kuuza na huwezi kununua kwa sababu sheria zimewekwa. Watu katika madhehebu wameambatana na hizo sheria, wametii hizo sheria, lakini wewe umekaidi. Sasa unaachiliwa ufe, wanasema ni shauri yako. Hapo ndipo tunaelekea sasa. Naona nafika mahali hata mtoto hataenda shule kwa sababu ya hizi sheria. Yale mambo ambayo yanafanywa katika jamii ya binadamu, itafika mahali hatuwezi kushiriki tena kwa sababu yamewekwa chini ya sheria, ya kwamba ili ushiriki hapa lazima utii hii sheria, lazima ujiunge na hii, na usipofanya hivyo huna haki. Makanisa yatafungwa, makanisa ya ujumbe yatafungwa. Sikia vile nabii anasema hapa ili tuweze kumaliza, lakini ukumbuke kile ninasema ni ya kwamba kile ambacho kitakusaidia na kinatusaidia sisi waaminio ni kujua nafasi yako ndani ya Kristo. Sikia hapa, katika huu ujumbe Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa, anasema and they are going to bring a persecution on pretty soon and shut up all the churches. Hivi karibuni wataanza kufunga wataleta dhuluma na watafunga makanisa yote. You see that? Anasema and churches like this, kanisa kama hili, who is not a denomination, ambalo si dhehebu, they will use them for a storehouse, anything. Wandugu wamejenga kanisa, kanisa sio dhehebu. Kanisa hilo, jengo hilo litachukuliwa na serikali itafanya jengo hilo kuwa ni store ya kuweka vitu mbalimbali, na serikali itakuwa chini ya madhehebu. Madhehebu wanashinikiza serikali na serikali nayo inanyanyasa mwaminio. Unaona, kwa sababu hajaingia katika ule muungano wa makanisa, na tunajua ule muungano wa makanisa ya ulimwengu ndiyo sanamu ya mnyama, na hapo ndipo watu wanatakiwa kuingia waweze kuwa na alama ya mnyama. And they will use them for a storehouse, anything. Watatumia kama store. Sikia hapa, and if any man goes and offer prayer for anybody else that don't belong to the nabii anasema economical but ni ecumenical movement, will be shot on the spot. Unatoka hapa unaenda unaombea mtu ambaye ni mhitaji, maybe mahali hadharani, na wewe hauko katika ule muungano wa makanisa, utapigwa risasi papo hapo. Anasema hivyo. Anasema it's all ready, na wametayarisha jambo hilo. That Lutheran minister, the head of it, said so. Yule kiongozi wa ule muungano, yule mtu wa dini ya Lutheran alisema hivyo. And it is right here, you can read it right here in your magazine. Na hata unaweza kusoma hapa katika jarida. Sasa sikia vile anavyosema juu ya hili jambo. Anasema it don't make any difference what they say. Hapa ndio nataka ushike. Haijalishi serikali ikiwa chini ya madhehebu hatimaye itasema nini, na waseme. Wacha waseme vile wanataka kusema. Kile mimi najua ni kwamba nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya biharusi itazidi kuongezeka. Ili wakati wanaleta changamoto, wewe uko tayari kukabiliana na ile changamoto. Na sio kwa nguvu za mwili ama akili, lakini kwa nguvu za imani, nguvu za kiroho. Mwaminio haamini kila kitu kinasemwa hata na serikali. Serikali haina hivi yasema Bwana. Serikali ni kundi la watu wamewekwa pale. Ingawa ni Mungu amekubalia wawe pale, haina hivi yasema Bwana. Na mara nyingi hata hawana suluhisho kwa yale yanafanyika katika jamii. Unaona? Unaona watu wametengenezewa tuseme ni hospitali ya wenda wazimu wanajaa pale na wanapatiwa madawa ya bei ya juu sana kila wakati. Na wale watu kile wanacho ni mapepo. Na unajua kanisa la Mungu aliye hai wana uwezo wa kutoa mapepo. Unajua sisi ukileta mwenda wazimu kwetu, si madawa tutaleta. Kazi yetu ni kuomba na kukemea mapepo waweze kuondoka. Unaona? Angalia hapa. Anasema don't make any difference what they say. Haitaleta tofauti kile wanasema. That church will stand true in the fight. Kanisa hilo litasimama kweli katika vita hivyo. She has already proved it back yonder. Wamewahi kuonesha hivyo wakati uliopita. Si unajua Petro waliambiwa wakiwa na Yohana, msihubiri kwa hili jina tena. Wakasema hata nyinyi amueni. Inafaa tuwatii ninyi ama tumtii Mungu. Petro akasema hatuwezi kosa kutii Mungu tuwatii ninyi. Kwa hiyo mahali na Kuna kuwa na shida, tuseme mamlaka ya nchi nasema msifanye hivi ama mfanye hivi, na kile wanatuambia si neno. Sisi hatusikizi serikali ikifika hapo, tunasikiza neno la Mungu. Lakini mwaminio ambaye kazi yake ni kulegeza neno atasema Kaisari amesema, Kaisari amesema. Yesu akasema ya Kaisari mpatie Kaisari, ya Mungu mpatie Mungu. Kaisari hana haki ya kuingilia maneno ya Mungu hata kidogo. Hana haki. That's true, brother. Mungu atusaidie. Kuna ushuhuda ningeleta, lakini kwa sababu niko hewani, acha nisiongee. So hebu nimalizie hapa kusoma ile nukuru. She has already proved it back yonder. Kanisa limeshaonesha wakati uliopita ya kwamba litasimama hata iwe nini, and she will do it again in the face of everything. Na atafanya hivyo, haijalishi ni nini inamkabili. Inakabili hili kanisa. It is the word of God, ni neno la Mungu. And let all ecumenical movements and everything else be gone. She is going to be there without spot or wrinkle. That's right. Na haijalishi ni miungano ya aina gani ya makanisa itakuwepo, kanisa litasimama. Na kanisa si watu wengine tunaongea habari zao, ni wewe na mimi. Tutasimama katika saa hii mahali kumejaa changamoto katika ulimwengu. Nataka uelewe hivi, wakati Mungu anafunua neno kwako, unajazwa na Roho Mtakatifu, unaanza kukomaa. Sababu unajua unaanza kukomaa Roho Mtakatifu akiwa ndani, maana yeye ndiye mwalimu wa ndani. Yeye ndiye anakufanya kukomaa. Anafunua neno akiwa ndani yako. Nikiongea neno hapa nikiwa mwalimu wa nje, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ananasa jambo hilo na alifunua zaidi katika moyo wako. Nabii anasema katika zile nyakati za kanisa, anasema yule Roho ambaye alikuja akaingia ndani ya kanisa hakuwakumbusha tu yale Yesu Kristo mwana wa Adamu alikuwa amesema, lakini hayo Yesu Kristo Roho Mtakatifu aliyafunua zaidi kupita kile Yesu Kristo alikuwa amesema, aliyafundisha zaidi na akawafundisha zaidi zile kweli ambazo zilikuwa zimefunuliwa tayari. Na hivyo ndivyo mwaminio huwa anakuwa, ni kwa sababu neno linafunuliwa na Roho Mtakatifu akiwa ndani yake. Sasa hiyo inakusaidia kuona ya kwamba, angalia hapa, you are standing. Unaona, uhusiano wako na Mungu Baba yetu ni sawa na ule Yesu Kristo aliyokuwa nao na Baba. You have the same standing before the Father as Jesus. Unaona? Yohana 5 na mstari wa 19 inasema hivi, mwana hafanyi chochote ila kwanza aone Baba akifanya. Na kile ambacho Baba anafanya, mwana anafanya hivyo. Na wakati nabii alikuja akaandika unabii pale, chukua kalamu yako na uandike, alisema hivi, uwiano ambao ulikuwa baina ya Kristo na Baba yetu, ya kwamba Kristo hafanyi chochote ila aone Baba akifanya, uwiano huo utakuwa baina ya Kristo na biharusi. Yaani vile Kristo alisimama na Baba yetu ni sawa na vile mwaminio anasimama na Mungu. Ndio maana wakati Yesu alifufuka akienda mbinguni, akamwambia Mariamu Magdalene, ninaenda kwa Baba yangu ambaye ni Baba yako pia, ili ya kuonesha ya kwamba uko na ile haki ambayo yeye alikuwa nayo mbele ya Baba yetu. Unaona? Na nabii anasema ni kwa nini Yesu Kristo aliishi katika ulimwengu wa imani kamilifu? Ndiye huyo anatembea juu ya maji na hana hofu ya kuzama. Anasema ni kwa sababu alijua nafasi yake kama mwana wa Mungu. Alijua nafasi yake. Na anasema ukitembea namna hiyo, ukijua nafasi yako, utaishi katika ulimwengu wa imani kamilifu na watu hawatakuelewa. Hawatakuelewa, lakini utaishi katika ulimwengu wa imani kamilifu. Watu wakitishwa na haya na yale, wewe hautatishwa na hayo mambo. Utakuwa na amani katika moyo wako. Kwa sababu watu wanaambiwa hii inakuja, hii inakuja, kuna hii hatari, watu wanajaa wasiwasi. Hatutaki kuwa hivyo wandugu na kubabaishwa na vyombo vya habari. Tunatakiwa kuamini vile Mungu amefanya, na Mungu atusaidie tuweze kupata ufunuo. Huwa ninaona watu wengi ambao wanadai kuwa na ufunuo katika ujumbe, lakini katika maisha yao ya kila siku huoni ushindi. Unaona anahongana kama watu wengine, anaongea mzaha mchafu kama watu wengine, akienda nje ya kanisa mavazi yanaanza kuwa ni kama yale ya walimwengu. Hana ushindi katika maisha yake ya kibinafsi wakati ameenda kule miongoni mwa watu, na anasema ana ufunuo. Ufunuo unatakiwa kupatia ushindi katika hali zote. Wakati wengine wanaongozwa kufanya mambo yasiyofaa, wewe huwezi kuhesabiwa pale, wala huna uoga ni yapi atakupata usipofanya hivyo, kwa sababu ufunuo unaleta ujasiri ndani ya moyo wako. Petro alisema Hatutakoma kuongea juu ya kile tumeona na kusikia. Fanyeni vile mnataka. Unaona jambo hilo? Ukijua nafasi yako na nafasi yako inazidi kufunuka kadiri unavyopata ufunuo wa neno, hofu inaondolewa, unaweza kujiona wewe ni nani na unaona ya kwamba standing yako, yaani uhusiano wako na Mungu ni sawa na vile Kristo alivyohusiana na Baba yetu, na uko na haki zile zile, kwa sababu huwa tunasema Yesu Kristo ni ndugu yetu mkubwa. Mungu na atusaidie. Dunia imejaa uoga saa hizi, dunia imejaa hofu kwa sababu ya yale yanafanyika katika ulimwengu, mitetemeko ya ardhi, tsunami zinatokea, shida za kila aina, sheria za kukandamiza watu ambazo hazina haki hata kidogo zinaletwa na watu wanaona ni kama sheria ya Mungu, na tunajua ni sheria za kishetani. Si hivi asema Bwana, ni sheria za kishetani za kunyanyasa watu. Tunatakiwa kwenda juu ya hayo mambo. Kila mwaminio halisi anatakiwa kwenda juu ya haya mambo, na Mungu atusaidie sana. Wacheni tuombe. Ni asante Baba kwa jina la Yesu Kristo. Tusaidie Bwana, fungu letu lisiwe ni uoga, lakini fungu letu liwe ni ujasiri na imani kamilifu Bwana, ambayo umetufundisha katika neno ya kwamba inadhibiti kila hali. Mungu wetu tusaidie tusiwe mateka wa yule muovu na mapepo yake, tusiwe mateka wa wanadamu na taratibu zao, lakini tuweze kuwa mateka wa upendo wa Bwana Yesu Kristo. Namna Paulo alivyokuwa mfungwa wa Kristo, nasi tuwe wafungwa wa Kristo. Bwana, ujaze kila mmoja na Roho Mtakatifu, ufunue imani ndani yetu, ulete ujasiri ndani ya kila mmoja wetu, na tusiwe ni watu ambao wataogopa hali zozote, lakini tujue ya kwamba Mungu yupo pamoja nasi. Bwana Yesu Kristo, tuweze kujua ya kwamba ulisema ya kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Tuweze kuwa na ujasiri na hivyo tuweze kushinda kila hali ambayo tutakumbana nayo. Tunahimidi jina lako Bwana. Ninaomba unyoshe mkono Bwana, usaidie wale wanateseka katika mwili. Wewe ni Jehova Rafa, uweze kuponya kila mmoja Bwana, uweze kuondoa shida za mwili na maumivu katika sehemu mbalimbali za miili yetu, tuweze kuwa na afya kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba, ninaomba baraka za kipekee juu ya kila mmoja. Hebu sifa na utukufu zikurejelee wewe, maana tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen.